Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, nikukaribishe katika kipindi maalum, kipindi cha maombi. Katika siku hii ya leo ambapo watu wengi wameingia katika maombi, na inawezekana na wewe uko sasa hivi katika Mahubiri TV ukiangalia somo hili maalum. Nikukaribishe ikiwa upo katika mazingira mazuri uweze kuchukua kalamu na karatasi yako ili kuweza kufuatilia na kuandika somo hili na kurudia tena katika muda wako ili liweze kukusaidia katika maisha yako ya kila siku. Somo la leo ni somo ambalo watu walio wengi sana ambao waliwahi kulisikia lilibadilisha mtazamo wao wa kiroho na liliwapa ushindi mkubwa katika maisha ya kila siku. Kwa vile wewe umepata neema ya kusikia somo hili, ninakukaribisha uweze kulisikiliza kwa umakini. Lakini pia nikuombe mambo yafuatayo. Unapopata jambo jema, mshirikishe na mwenzako. Kwa hiyo unaweza katika muda huu ukatuma link hii ya somo ili mwenzako naye aweze kusikiliza. Lakini usisahau kubonyeza subscribe katika channel yetu na alama ya kengele ili kila tunapoweka somo jipya uwe kati ya watu wa kwanza ambao wanafahamishwa kujua kwamba somo limeingia, na itakuwa ni rahisi kwako kujua masomo ambayo tunayaweka mara kwa mara kwa ajili ya faida yako. Tuombe kabla ya kuanza somo la siku hii ya leo. Baba yetu Mungu mtakatifu, mwenye mamlaka na mwenye uwezo, ninakutukuza kwa kuwa umekubali ya kwamba siku hii ya leo tuweze kusikia maneno yako. Tunapoanza somo hili la pekee, naomba uwe kati yetu, ukatupatie utawala wako, ukatupatie uelewa wako, ili kila mmoja ambaye anasikiliza somo hili liweze kumsaidia na kumbadilisha katika maisha yake. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la leo lina kichwa kinachosema adui yako anataka hili kwako. Unajua kila mtu ana jambo fulani ambalo linamvutia sana, kila mmoja. Na unapoingia katika changamoto ya kivita kwa mfano, kuna madhaifu ambayo upande fulani unaangalia upande wa pili ili kuona kwamba yakiwepo inakuwa ni rahisi kwao katika kuwashambulia wale wa upande mwingine. Vivyo hivyo kuna vitu ambavyo shetani anaviangalia sana katika maisha ya watu. Mianya hii utakapoiziba utakuwa umempatia wakati mgumu sana kusogea katika maisha yako. Wakati fulani kuna milango ambayo tumeifungua wenyewe katika maisha yetu. Wakati fulani kuna vitu ambavyo tumesaidia kumpa taarifa adui ili aweze kushambulia zaidi. Lakini tukijua ya kwamba ni maeneo gani ambayo tunatakiwa kuyafunga, tukielewa ni mbinu gani ambazo anazitumia, inakuwa ni rahisi kwetu kumzuia na kumpatia wakati mgumu kutupata. Mahala fulani Mtume Paulo anasema inapaswa kuzitambua mbinu zake, kuzitambua hila zake. Kwenye kitabu ambacho nimekiandika hivi karibuni ambacho kinaitwa Silaha Saba katika Vita ya Kiroho, utaona ya kwamba katika mambo ambayo nimeelezea kwenye kile kitabu mojawapo ni hili. Nimeelezea jinsi ambavyo shetani anatumia hila. Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Haji moja kwa moja, anatumia hila, anatumia ujanja. Unapouelewa ujanja wake, inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kumzuia. Unajua unapoenda mjini kuna wale matapeli wa mjini ambao wanakudanganya, wanatapeli watu fedha, wanawauzia watu sabuni akidhani ya kwamba ni simu, vitu kama hivyo. Lakini ukielewa ujanja wao hawawezi kukupata. Na leo nakuambia katika vitu ambavyo shetani anavitumia sana ili kukukamata wewe kiroho ni hiki ambacho tunakwenda kujifunza siku hii ya leo. Fuatilia kwa umakini sana. Kitu cha kwanza ambacho adui anapenda kukitumia sana katika maisha ni kuhakikisha ya kwamba wewe unatilia mashaka neno la Mungu. Hii ni silaha kubwa ambayo ameitumia tangu mwanzo. Unajua ya kwamba Mungu ndiye aliyetuumba sisi, shetani hajatuumba sisi. Napoongelea shetani namaanisha adui wa Mungu. Haijalishi amekuja katika umbo gani, lakini adui wa Mungu ndiye shetani. Na yeye hajawahi kutuumba kwa sababu yeye ameumbwa. Yeye ni kiumbe kama wewe. Yeye alikuwa ni malaika kwa mujibu wa Biblia, alikuwa ni malaika tu mzuri ambaye hana shida yoyote, lakini baadaye aliamua kupingana na Mungu, na kwa sababu haiwezekani kuwa na wafalme wawili katika utawala mmoja, ilibidi yeye aondoke. Anajaribu kuanzisha utawala wake, lakini kwa vile hajaumba, anatumia vitu hivi hivi vya Mungu ili aweze kuvitumia katika ufalme wake. Biblia inamuita ni mwizi, inamuita ni mnyang'anyi, inamuita ni muuaji. Na kwa vile hajawahi kuumba, inabidi aweze kutumia mbinu mbalimbali katika uumbaji wa Mungu huu ambao wewe ni mojawapo, ili kuweza kukupata. Na mbinu kubwa anayoitumia ni wewe kutilia mashaka maneno ya Mungu, kumtilia mashaka Mungu. Ukiweza kufanikiwa katika jambo lolote katika maisha yako, ni katika namna ambavyo unamwamini yule ambaye mnafanya naye kazi pamoja. Unajua huwezi kufanya kazi wewe peke yako. Vivyo hivyo iko hivi. Shetani alijua ya kwamba ili kuweza kumpata mtu lazima amsaidie kumtilia mashaka Mungu, amwezeshe kumtilia mashaka Mungu. Katika mbinu ambazo wanazitumia sana katika mataifa makubwa ni kwamba yule mtu ambaye anaweza kuwafungua fikra watu, iwe ni wananchi, iwe ni watu fulani, yale mataifa ambayo yanawatawala mataifa madogo yanahakikisha yule mtu anafanywa kuwa adui wa wale watu. Mfano, mimi nahitaji kuwafungua nyie fikra, na hawa watu ambao wamewafunga fikra wanajua ya kwamba ni hiki ninachokifanya kinawafungua fikra, watafanya ninyi mnione mimi kuwa adui yenu. Unapoona kwamba mimi ni adui yako, huwezi kupokea ninachokuambia. Hivi ndivyo ambavyo shetani anafanya kazi. Anafanya kazi kwa kuwafanya watu wamtilie mashaka Mungu, watilie mashaka maneno ya Mungu. Binadamu anatilia mashaka maneno ya Mungu tangu mwanzo, ndicho kilichotokea. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 1, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Swali la kwanza hili la msingi sana. Shetani amekuja katika umbo la nyoka, au shetani ameingia ndani ya nyoka, vyovyote utakavyosema. Na cha kwanza ambacho anakifanya kwa huyu mwanamke ambaye ni mama yetu wa kwanza, anamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Neno ati ni neno, ni sentensi au ni neno moja tu ambalo linajenga wazo la udadisi. Angekuja akasema tu Bwana Mungu alisema msile matunda yote ya mti wa bustani, basi mwanamke angejibu straight tu akisema hapana, hajasema hivyo, pasingekuwa na udadisi. Yaani angemuona nyoka ndiye ameelewa vibaya, kwa hiyo angemnyoosha. Lakini neno ati hivi ndivyo alivyosema Mungu ni neno ambalo linajenga udadisi akilini, kwamba ni kana kwamba nyoka anataka kumwambia kwamba nahitaji nikuambie kitu kilicho bora zaidi, kana kwamba anataka kumwambia ulidanganywa. Ati hivi ndivyo mchungaji Mmbaga anavyosema. Ni neno ambalo linajenga udadisi, linajenga hoja ya udadisi, linajenga hoja ya kutilia mashaka. Na shetani anatafuta siku zote aweze kukutilia kitu katika akili yako ambacho kitakufanya umtilie mashaka Mungu. Kumbuka, hujajiumba wewe, umeumbwa na Mungu, naye amekuweka duniani, lakini kiumbe aliyeumbwa anamtilia mashaka muumbaji wake. Ulikuwa tumboni mwa mama yako, ulikuwa hujui kinachoendelea, na ulikuwa huwezi kujisaidia kwa chochote. Kila kitu kilienda kwa formula, kanuni ambazo Mungu aliziumba za uhai. Ukatengenezeka vizuri jinsi ulivyo, na ukazaliwa jinsi ulivyo, ukatunzwa na wazazi, ukawa na ufahamu na utashi hadi leo unaweza kusikiliza somo kama hili. Hukuchangia chochote katika utoto wako, kila kitu ni Mungu alitengeneza kanuni zake za uumbaji zikafanya kazi hadi ukatokeza. Leo hii maneno yake unayatilia mashaka kiumbe ambaye uliumbwa. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Sikiliza sentensi hii. Shetani hatumii vitu ambavyo havina uwezo mkubwa. Aligundua katika wanyama wote ambao Mungu alikuwa amewaumba katika mwitu, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wote. Kwa hiyo akaona huyu ndiye ambaye anamtumia. Shetani hawezi kutumia watu ambao hawana uwezo mkubwa kiakili. Shetani hawezi kutumia watu ambao hawana werevu. Ukiona mtu anatumiwa na shetani, ana werevu mkubwa. Kuna kitu ambacho adui anakiangalia ndani yake. Mara nyingi nakuta mabango barabarani kule Dar es Salaam, kule Dodoma na maeneo mengi, unaona hata kuna messages zinaingia kwenye simu, nasikia mtu anakuambia jiunge na Freemason, jiunge na Illuminati. Unakuta maneno kama hayo yanaandikwa, unakuta mabango. Mwisho unatazama unasema hivi watu wanaelewa. Vyama vyote vya siri ambavyo unavifahamu wewe hawahitaji mtu ambaye hana uwezo mkubwa katika fikra. Hawaokoti mtu yeyote tu. Ndio maana wanatafuta wasanii ambao tayari wana vipaji, wanatafuta wafanyabiashara ambao tayari wana vipaji, wanatafuta watu ambao wana uwezo. Shetani hatafuti mtu ambaye hana uwezo. Sikiliza, ukiona una mashambulizi makubwa katika maisha yako, Ambayo adui anakushambulia sana, iwe ni katika biashara, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika elimu, ujue ya kwamba una kitu ambacho kimemtisha, anakitaka hicho kitu. Anasema nyoka alikuwa ni mwerevu. Kwa awamu hii shetani hakutumia simba. Kwa awamu hii shetani hakutumia paka kama tulivyozoea kule Tanga na maeneo mengine mengi. Hakutumia vitu kama hivi. Hakutumia fisi kama tulivyozoea kule Dodoma na maeneo ya kule Mwanza. Awamu hii hakutumia fisi. Awamu hii hajatumia kunguru. Hajatumia hawa wanyama hawa. Anamtumia nyoka kwa kuwa ana kazi maalum ambayo anahitaji kuifanya. Mwerevu. Alafu nyoka anaongea. Anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Neno la Mungu ni kweli na hakika. Haijalishi unalielewa au hulielewi. Kutokuelewa kwako hakubadilishi ukweli na uhakika wa neno la Mungu. Ninaamini alichokisema Mungu sio kwa sababu nimekielewa, ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu na hasemi uongo. Ninaamini kitu ambacho Mungu ameniahidi ya kwamba kitakuja sio kwa sababu nina vyanzo vya kukileta, ila ni kwa sababu Mungu amesema na mimi naamini ya kwamba alichosema ni kweli. Haya mambo yatakapoingia katika akili na ukamwamini Mungu kwa moyo wako wote, hata kama ukipitia changamoto zozote hazitakutoa nje ya mstari, maana Mungu ni wa kuaminiwa. Kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 4 fungu la 2 anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Hey, sikia hapa. Ili neno liweze kuwa na nguvu, liweze kuwa na faida, lazima lichanganywe na imani unapolisikia. Naona haya katika huduma ambayo naifanya kila wakati. Napokea shuhuda za ajabu sana. Mtu anaweza kuwa tu anaangalia mahubiri kwenye YouTube, ananitumia message, nimepokea uponyaji, uvimbe umepotea, kuna hiki kimetokea. Kuna watu wamefunguliwa biashara zao, maendeleo yao yalikuwa yameshikiliwa. Watu wamejenga majumba makubwa ambayo hawakutarajia, maana kuna roho zilikuwa zinashambulia uchumi wao, ambao wengine hata siwajui, wengine watumi message, nakutana nao uso kwa uso, ndipo ananiambia kwamba hiki kimetokea na hiki kimetokea. Wakati ule nikiongea ile neno au kufundisha, sikujua kwamba ingetokea kwa namna hiyo, lakini lile neno walipolisikia wakalichanganya na imani, likawa na faida kwao. Lakini wakati huo huo kuna watu ambao wanasikiliza na hawaoni chochote kwa sababu lile neno halikuchanganywa na imani. Imani ni nini? Imani nimekuwa nikifundisha kupitia kitabu cha Ibrania sura 11 fungu la kwanza. Ndiyo sura pekee ambayo imeweka ufafanuzi wa imani kama inavyotakiwa. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sikiliza sentensi ifuatazo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Kile unachokitarajia unakuwa na uhakika nacho kabla hujakiona. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Neno bayana maana yake ni uwazi. Kitu ambacho hujakiona lakini unakiona kwa uwazi. Hiyo ndio imani. Imani yako haijengwi kwa sababu ya mkopo wa benki ambao wamekuahidi ndipo unaamini ya kwamba utajenga nyumba. Hapana, imani yako inajengwa kwa Mungu awezaye kuviita vitu visivyokuwepo na vikawepo. Imani yako inajengwa kwa Mungu ambaye hataki material ili kutengeneza kitu. Mungu ambaye hataki boti au mashua au meli ili kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Hataki vifaa kama hivyo. Hataki ndege ili kuwavusha, ila anagawanya bahari kwa neno lake. Mungu ambaye anafanya zaidi ya fikra ya kibinadamu. Hapa naongea na mtu ambaye kuna jambo fulani ambalo umekata tamaa, unafikiri kabisa haiwezekani kwa sababu vyanzo vya kibinadamu havionekani. Acha hofu, muamini Mungu. Kumbuka wakati ambapo ulikuwa huna fedha, umefukuzwa kazi, lakini bado uliendelea kuishi, hukufa. Hofu yako ni kwa sababu ya mambo ya kesho. Kama umeweza kusurvive leo kwa imani, utasurvive na kesho pia. Maana ni kweli, Waebrania 4:2, narudia ile maneno, anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao. Wale walikosea namna gani? Anasema lakini lile neno lilosikiwa halikuwafaa, maana halikuchangamana na imani. Habari njema ni nini? Ni Injili. Injili ni nini? Kupitia Yesu Kristo tunapata msamaha wa dhambi. Kupitia damu ya Yesu Kristo laana za kurithi zinavunjwa. Kupitia Yesu Kristo mikosi inaondoka.
Kupitia Yesu Kristo baraka za rohoni na za mwilini zinakuwepo. Kupitia kafara ya Yesu Kristo uponyaji wa magonjwa unapatikana. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaendelea kumshikilia hata kama hajatenda kama tulivyotaka. Anaendelea kuwa Mungu, anaendelea kuaminiwa. Kupitia Yesu Kristo hatuyumbishwi. Injili, habari njema, habari njema ya kwamba unapendwa haijalishi ukoje. Ninajua kwamba una dhambi unayenisikiliza na unasikia hatia. Habari njema ni hii: anajua una dhambi, anajua una makosa, lakini bado anakupenda na yuko tayari kukusaidia. Sasa nakuambia, usijishushe thamani yako. Adui anataka umtilie mashaka Mungu, adui anataka ujishushe thamani yako. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 5 anasema, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo anatumia silaha ya kwanza kutilia mashaka maneno ya Mungu. Silaha ya pili, ujishushe thamani yako, ujione hufai. Wanaofanya biashara mara nyingi sana wanafanya biashara, wale ambao wanauza wanataka kuonyesha jinsi ambavyo huna kile kitu ambacho anacho ili utamani kukinunua. Vivyo hivyo na shetani anatumia njia hii, anasema mtakuwa kama Mungu. Amesahau huyu mwanamke ya kwamba Mungu alisema anatufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Kwa hiyo tayari ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini sasa anashusha thamani. Ndio maana shetani cha kwanza anakuambia wewe hupendwi, anakuambia wewe sio mzuri, ndio maana unatafuta kujiongezea uzuri ambao hauna maana mpaka unaingia kutumia vitu vya kishetani. Anakuambia kwamba wewe huna fedha kwa sababu unafikiri kwamba wenye pesa ndio ambao wana kila kitu, lakini unasahau kwamba kuna watu ambao wana pesa lakini hawana amani. Anakuambia kwamba wewe hutapona, kwa hiyo unaanza kulalamika na ugonjwa ulio nao, unashindwa kuelewa kwamba kuna watu ambao walishakufa lakini umepewa neema ya kuwa hai. Unajishusha thamani, unajiona hufai, unaanza kuona watu wanavyokusema ndivyo wanavyotakiwa uwe, unashindwa kuelewa ya kwamba Mungu ndiye ambaye anapima anayekutamka, sio watu. Kwa hiyo haijalishi watu wanakusemaje, lakini angalia Mungu anakusemaje. Mungu anasema wewe ni mtoto wake na anakupenda. Mathayo 4:3 anasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe yawe mikate. Unaona kitu cha kwanza, ukiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, anahitaji atilie mashaka uhusiano wake na Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu, haijalishi uko wapi. Inawezekana unaniangalia sasa hivi uko baa, wewe ni mtoto wa Mungu. Inawezekana unaniangalia sasa hivi, wewe kazi yako ni kujiuza. Nataka nikwambie wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu anahitaji urudi uache hizo biashara. Hajakutupa, anahitaji akusaidie, anahitaji akutoe huko, bado upendo wake unakufuata huko huko uliko. Usijishushe thamani ukaanza kuuza mwili wako. Usijishushe thamani ukaanza kujinywesha pombe ukifikiri ya kwamba hiyo ndio njia ya kusaidia mambo yako. Usijishushe thamani ukaanza kujichoma madawa kulevya. Usijishushe thamani, wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna mtoto wa Mungu aliyeko kila mahali. Kuna watoto wa Mungu walioko utumwani, wapo katika utumwa wa dhambi, lakini watoto wa Mungu anahitaji kuwatoa huko. Petro wa kwanza 2 fungu la 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani muingie katika nuru yake ya ajabu. Shilingi 10,000 ikiwa hapo chini ni shilingi 10,000. Dola 100 ikiwa katika jalala la uchafu ni dola 100. Thamani ya dola haibadilishwi na eneo ilipo, inabaki kuwa dola. Paundi inabaki kuwa paundi. Iko barabarani au iko chumbani inabaki kuwa paundi. Wewe unayenisikiliza, upo katika dhambi, upo katika msongo wa mawazo, upo katika changamoto. Mazingira hayatoi thamani yako mpaka wewe mwenyewe uamue kujitoa thamani yako. Ndiyo maana Mungu anakutafuta kule kule ulipo, anasema mwanangu njoo. Anahitaji akutoe katika jalala la dhambi, akuingize katika chumba alichokuandalia cha amani halisi ya mbinguni. Heroin haitakusaidia, bangi haitakusaidia, kokaini haitakusaidia, wanawake hawatakusaidia, maisha ya ukahaba hayatakusaidia. Tangu uanze kujiuza hujawahi kufanya chochote cha maana. Zaidi sana ni uchungu unaoendelea kupata baada ya hapo. Na mimi nakuambia ya kwamba rudi, thamani yako iko pale pale. Inawezekana hata umepata magonjwa kwa huko ulipokuwa, rudi, Bwana anajua atakachokufanyia. Tunakwenda kuomba sasa kwa ajili ya maisha yako. Wewe ni wa thamani.
Adui anataka uondoe thamani yako, lakini usikubali kuiondoa thamani yako. Bwana anahitaji ayabadilishe maisha yako. Bwana anahitaji akuokoe. Haijalishi umeingia katika dhambi kiasi gani, umelowea katika dhambi kiasi gani, bado Bwana anahitaji aweze kukutengeneza. Bwana anakupenda. Ninajua unanisikiliza, unaweza kusema mchungaji, najiona sifai kabisa. Ni wewe unayejiona, lakini Bwana anakuona kwamba bado unafaa. Inawezekana ukajiona kama vile wewe ni wa kutupwa, ni wewe unayejiona, lakini Bwana anakuona wewe ni wa kuitwa. Yesu anasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi ili waweze kutubu. Amekuja kwa ajili yako. Tunapokwenda kuomba sasa, anakwenda kusaidia katika yote. Tuombe. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amefuatilia somo hili. Kuna changamoto kadhaa ambazo anazipitia katika maisha yake. Naomba ukapate kumpigania, naomba ukapate kumsaidia, naomba ukapate kumuokoa. Haijalishi anapitia changamoto gani, inawezekana ni madawa kulevya, inawezekana ni urahibu, inawezekana ni urahibu ambao hata hawezi kuutaja, inawezekana ni changamoto nyingi za kiuchumi, changamoto za kimahusiano, changamoto kazini. Ninakusihi thamani yake ukapate kumuonyesha kwamba yeye ni mtoto wako, haijalishi ukoje. Mtoe katika mazingira hayo, mpatie baraka yako, muonyeshe jinsi alivyo wa thamani, lakini ayaamini maneno yako. Uliyesema ya kwamba unampenda, muaminishe kwamba ni kweli unampenda. Uliyesema kwamba utamtoa katika dhambi, ukamwaminisha kwamba kweli utamtoa katika dhambi. Wako wale ambao wamejaribu kuacha wanarudia, wanajaribu wanarudia. Naomba ukawasaidie na wenyewe pia waweze kuwa ni washindi kabisa, hata kama amerudia mara kadhaa. Ile sauti ya shetani ambayo inamwambia kwamba wewe umemwacha kwa sababu amerudia, ninaomba sasa ukamsemeshe tena ya kwamba wewe hujamwacha, bali uko tayari kumsaidia ili awe mshindi kabisa. Neema yako inatosha. Asante kwa kumwokoa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.